Bwana Yesu asifiwe. Bwana, mimi furaha yangu ni kukuona, na wakati nakuona na furaha. Ingekuwa vizuri na wewe ufurahi kuniona Bwana. Ningali hapo hapo kwa sasa, mimi ni mgeni tena na kujia na habari njema, habari ya ufungulivu. Unaya watu wameshadanganyika sana, wengi wanafikiria ya kama kudondoka chini ndo kufunguliwa. Kudondoka ni kuanguka. Haleluya. Kwa Wakongomani tunasema kuanguka chini. Sasa hii wakati mtu anaanguka chini ama anadondoka chini kwa Kiswahili kia huku Tanzania, haleluya, anafikiriaga amefunguliwa. Kufunguliwa ni kubadilishwa moyo. Hii roho ambayo ilitawaliwa na roho ya shetani, ilitawaliwa na neno ya huzuni, neno ya chuki, neno ya wivu, sasa imebadilishwa. Haleluya. Imebadilishwa, inakuwa sasa furaha ndani ya moyo. Huyu ndo mtu ambaye amefunguliwa. Ndo ningali na habari za kukufungua mpaka utagusa mema yako Bwana. Shika kichwa chako tuombe. Baba, katika uwezo wa jina la Yesu Kristo, naachilia uwezo wako Papa, uwezo wako kutawala kila mmoja, uwezo wako kusafisha kila mmoja, uwezo wako kuendelea kuangazia. Baba, neno lako ni taa, ni mwangaza, ni kioo, ni mirware, inaoneshaga mtu wapi ndo anapokuwa. Hivi nataka Bwana angazia huyu mpendwa na umuhamishe pabaya, muhamishie pazuri Papa. Mpatie ile uwezo ya kukubali neno. Kila utawala ya kumpiganisha juu asiweze kuelewa na iteketeza kwa jina la Yesu Kristo. Mipangilio yote ya shetani kwa ajili yake, yote namna imejipanga hapa angani, na iteketeza kwa jina la Yesu Kristo. Nachoma radari za wachawi, nachoma masatelite za wachawi, nachoma kila utawala yote ya wachawi, na iteketeza kwa jina la Yesu Kristo. Nasema mapepo mumwache huru, neno liingie. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Bwana, acha nikwambia kama tena utafunguliwa leo. Kuna mambo madogo madogo tu ambaye inakulemea. Na inakulemea kwa sababu haujui umuhimu, haujui faida ya ile mambo, haujui mateso ya ile mambo. Wakati mtu ameokoka, haleluya. Wakati umeokoka, hii kuokoka, acha nikwambie, kuna wengine anasema ameokoka lakini hakuelewa vizuri. Nifate juu uelewe vizuri. Nifate huku uelewe vizuri. Unakuwa unasema mimi nimeshaokoka na japo hauokoka. Unakuwa kama mtu ambaye alienda andikiwa shuleni lakini haendage shuleni, ama anaendaga shuleni lakini haandikage na hafuatake. Huyu atawezaga kweli? Na ndio nakuta wengi, angalia wakati Yesu Kristo kunaambia wanafunzi akawaambia, muende muwafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Haleluya. Wakati mimi Mungu kunanichagua, Mungu ananiambia unaenda fanya kazi ya kufanya mataifa kuwa wanafunzi. Wafanye mpaka wawe watoto wangu. Wafanye mpaka wawe wariti. Haleluya. Sasa yote ambayo niko nakufunza hapa, uko ndani ya mafunzo, uko ndani ya formation mpaka ufikie kukua muriti. Utawale. Wewe ndo utaongoza, wewe ndo utajere vitu vya Mungu. Haleluya. Sasa ni habari njema Bwana. Wewe hutanifuata kimya kimya tu. Hapa tunaenda sote ndani ya furaha sasa. Kwa sababu ni habari ya kukuketisha, habari ya kukutawalisha. Usinifuate. Unaona hii kamba ambao wameshashona nao mdomo, nataka leo ikatike. Unaweza fungua kinywa chako na cheka kwanza. Fungua tu kinywa na unafungua na moyo unacheka. Unasema hapa nasikia niko napokea habari njema. Bwana, kucheka naye na kushinda, ulilala wapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wote ambao wanakaa ndani ya shimo kule wabadilishe nafasi.
Msikwake watu wakupenda tu mjifiche fiche, ni vibaya. Kama mtabeba viti huku mbele sawa tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakutana habari za wokovu hii wakati mtu anasikia dhambi ndio ilimtenga na Mungu. Mungu unanifuata? Kuna shida mkubwa, tatizo kubwa. Wewe unasemaka niko na magumu, nina magumu, na magumu. Magumu yako si mengine isipokuwa ni dhambi ndio inakutesa. Na dhambi ni kuasi neno ya Mungu. Ndio unakutana mtu anajiingiza kabisa, namna tunasemaga huku Kongo kujiconcentrate. Anajiconcentrate ndani ya dhambi, kuwaza dhambi, kuwaza kinyume ya mapenzi ya Mungu. Unakutana anawaza mazungumzo ya moyo wake na mawazo yake. Unajua namna moyo na mawazo, moyo na mawazo wanazungumzaka. Hata kinywa hakitaongea, lakini unakutana humu ndani kile ambacho kuna waza kiko naongea na nini? Na moyo. Wewe una kazi ya kuelewa nafasi ambapo umefika Bwana. Tena una kazi ya kuelewa kama nani ndo mwenye alitakaswa. Ni ule mtu wako wa wapi? Wa ndani. Ule mtu wako wa ndani ndo alitakaswa. Sasa wakati unasikia mimi nimekubali Yesu kuwa Bwana, nimeamini uwezo wa damu, damu ya Yesu Kristo. Haleluya! Acha tena shetani akwazike wakati ninaposema damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni uwezo mkubwa. Damu ya Yesu ni uwezo, haiwezi shindwa kukusumbukia kwenye vyakula. Hapana. Haiwezi shindwa kukujengea nyumba. Hapana. Haiwezi shindwa kukupa gari, kwa sababu damu ilinena salama na mpaka sasa inatangaza salama. Mpaka hii wakati damu ya Yesu iko naongea, na ndio yenye iko naongea na saa hizi. Unanifuata vizuri kweli? Unanifuata? Nani ndio kunanifuata? Apepee kwanza na furaha Bwana. Pepea na furaha. Haleluya. Unajua wakati mtu anaelewa tu niliteswa, si uliokoka na ulikuwa mtu ambaye ulikuwa unafanya makazi lakini inashindikana. Unajipanga kwenye kazi tangu utoto wako, wewe hujafanyaga kazi kweli? Hapo kuna wale ambao wameshauzisha hata mafuta ya taa, yani petroli. Anatafutisha tu nini? Pesa. Iko natafuta pesa, utakuta kuna zunguka ndani ya mji iko tu. Petroli hapa, mafuta ya taa hapa, mafuta ya taa. Wakati ya hizi taa za petroli. Haleluya. Wengine wameshazungusha hapa vitu, anachukua hata mandazi anatembeza. Nasema uongo? Wengine wameshatembeza hata, anatembeza hata sijui ni miogo, wengine anatembeza mihindi, wengine wanatembeza, watu wameshachuruza lakini mambo inashindikana. Wengine wameshalima, anafanya kazi ya kulima lakini nayo wapi, haimuingizie chochote Bwana. Wengine wametumikia hata wengine, na wengine wameanza kazi yao wenyewe lakini inaisha tu. Kazi inafilisika mpaka anabaki kama mtu ambaye hakufanyaga kazi. Lakini wewe leo unapata neema, unapata connection kubwa. Connection kubwa. Wanakuconnect, haleluya. Wanakupatanisha na mfalme wa wafalme. Wanakupatanisha na Bwana wa mabwana. Bwana Mungu hajifunze njo kwako. Alishafanya tangu mwanzo na mpaka sasa. Haleluya. Sasa wakati unapata hii neema, wanakuconnect kwa mkubwa wa wakubwa. Ulikuwa mtu wa kushukuru. Shukurani, shukurani ndani ya moyo. Shukurani. Wewe si mtu ambaye utaumia tena ama utateswa tena. Hata kama ulimfanyia mtu kazi, una mtu wa kukudaia pesa zako, ni Mungu.
Si wewe tena ndo tadai, si wewe ndo taumia, si wewe ndo tawaza, wewe ndo tafikiria. Hapana, kuna Mungu ambaye iko nafikiri kwa ajili yako. Kuna Mungu ambaye ameshatenda. Kwanza yeye ameshamaliza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hatari mkubwa ya mtu kujisahau. Unasahau kama wewe ni nani. Wakati unasahau kama wewe ni nani, ndio unafananaga wapagani. Hata hunywe pombe, lakini wewe unalewa ndani ya moyo wako, kwa sababu unaongea vitu ambavyo havistahili kwako kuongea. Wewe hauitiwi kuongea, eh? Sijui kama nitapata nyumba namna gani, sijui kama nitakula namna gani, sijui kama watoto watasoma namna gani. Hii si mambo yako Bwana, hii ni mambo ya Mungu. Ukisoma Mathayo sura 6:33 iko nasema tafuteni, Mathayo chapitre 6 verset 33. Tafuteni kwanza, tafuteni kwanza, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mambo mengine yote yatawafuata nyuma. Iwe magari, iwe manyumba, iwe nini, mtu yeyote ambaye ufalme wa Mungu ni neno lake Bwana. Ukipata neema, Mungu anaongea namna anavyoongea kwa muda huu. Sinawaletea mimi habari ambazo alisema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unasikia tena unapata neema, uelewe. Kuelewa ni kufunguliwa Bwana. Kuelewa ni kufunguliwa. Leo hauwezi kutaya kichaa kwa sababu wewe unavaa mavazi. Lakini ukiondoa mavazi hapo, unatembea hapo barabarani, watu watasema huyu ni kichaa, huyu ni mchawi, wengine watasema huyu ni mwenda wazimu. Kila mmoja ataongea kile ambacho anataka. Na wengine watakushika hata wanakufunga na kamba. Nasema uongo? Umeshaelewa jinsi inabidi uvae mavazi. Na ukielewa wokovu ni nini? Wokovu ni kuniondoa ndani ya kuasi Mungu, ni kuniondoa ndani ya kuishi kinyume ya mapenzi ya Mungu, ni kuniondoa ndani ya kuwaza kinyume ya mapenzi ya Mungu. Mimi sitafikiria tena namna nilivyokuwa nikifikiria zamani, lakini leo nafikiria tu makubwa makubwa ambayo Mungu amefanya juu yangu. Wewe ukikumbuka, kumbuka habari za salama. Hapana kukumbuka mahitaji. Fikiria habari za salama. Na mimi Mungu alinionaga, na mimi Mungu aliniokoa. Mazungumzo ya mawazo na moyo wako, acha iwe mazungumzo ya kukufungua, iwe mazungumzo ya kukujenga. Kuna wakati macho yanaonaga. Haleluya. Naleta mfano kwanza kwa vijana na wababa. Anaona msichana, anafurahia, anamfurahia. Sasa hii kumfurahia mara moja, macho namna iliona inaenda mpaka kwenye mawazo. Sasa wakati nafika kwenye mawazo, hapa ndo kutatoka sasa maamuzi kwa ajili ya roho yake. Mungu ananisikia? Alitazama akafurahia. Akishafurahia mara moja anaanza umba ndani ya moyo. Akiumba vibaya na ndo gisi moyo wake utakuwa tu hivyo hivyo tu. Ah, huyu anapendeza, anakuwa hivi. Na mara moja anaanza tafuta sasa amfuatilie, anafikiri mingi mpaka atamchukua mpaka kitandani. Juu aliwaza vibaya. Lakini huyu mtu ambaye anatazama anasema, Mungu atukuzwe Bwana, aliumbaga huyu msichana vizuri. Sameabudu Mungu. Na inaisha tu hivi anapita. Lakini huyu wa kuwaza vibaya mara moja anataka kama mwingine akasema, Bwana, wachawi wameshatunyang'anya wake wazuri wazuri, kunakosa kama wa kwake ni mubaya ama kama wa kwake ni namna gani. Ase leo kila mmoja atachukua kile kitu ambacho shetani ameshabeba. Wote ambao shetani alibebaka wale wake, leo tuko na warudilia wote tunawabeba. Huyu atabeba wake wa nani? Unaona kama mwanamke mzuri wanasema ule ni mke wa mtu mmoja hivi, unakutana ni mtu tu wa mchawi. Ule ni msichana, ni mke wa pili wa mume fulani, ni mchawi. Anasema leo tutachukua wake wote wazuri wazuri. Sasa huyu Ataongeza wengine kuwa huyu wake. Mawazo mabaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama utafungua wake, wafungue juu, waende wamtukuze Mungu. Kuna wanaume wao, hapana wako, kwa sababu wao umeshachagua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa kweli? Macho ikitazama, unakutana mwingine kama anatazama nyumba, anaona hii nyumba inapendeza. Mara moja yeye angemtukuza Mungu, mawazo yake wakati aliona angewaza sasa, Mungu iko anafanya Bwana, ona namna amejengea huyu mtu. Na mara moja atakuwa ameinua Mungu na moyo wake hautaangukia tena ndani ya shimo. Lakini hii wakati ukiona nyumba nzuri, mara moja nani ndio amejenga hapo? Wanakuambia ule ambaye amejenga ni Filipo. Unasema Filipo ndo anajenga. Wandugu, Filipo alikuwa akiteswa kabisa zaidi yangu. Filipo alikuwa mtu wa shida, mtu wa matatizo. Namna gani ndo Mungu anaanza na Filipo? Lakini huyu Mungu naye ni kwa sababu tu haezi onekana. Kama mimi ndamuuliza tu, anaanza na Filipo namna gani? Filipo aliokoka hapa jana jana tu. Mimi nimeomba, nimeomba hata kwenye milima nimeomba, mafungo nimeingia, sina kile kitu ambacho sijafanya kwa Bwana, lakini mpaka hivyo Bwana hajanijengea. Unaona mawazo mabaya. Mtu anawazia kwenye wivu, lakini hawazie kwenye neno la Mungu. Haukwake hivyo. Haukwake hivyo. Haukwake hivyo. Nisaidie utingize mwenzako, muulize Bwana, haujafunguaga hapo? Yesu Kristo akasema ndani ya Marko sura 7, unaanza pale ku mstari ya 20. Ukianza tu pale Marko sura 7, unaanza pale ku mstari wa 20, utasikia iko nasema nini? Moyo ni mdanganyifu kuliko vyote na una ugonjwa wa nini? Wa hatari. Moyo ni mdanganyifu. Watu kile ambacho kinatoka ndani kinafanyiza mtu kuwa mchafu. Kisha anasema kinachotoka ndani ndio kinachafua mtu. Ndani ya moyo wa mtu mnatoka mawazo mabaya. Na mawazo mabaya ndio inaachaga tu nabaki nyumbani. Mawazo mabaya inaachaga unasema wewe umeshindwa hata kuomba. Moyo wa wivu. Nini ndio inakufanya ushindwe kuomba? Nini ndio inakuvunja moyo? Nisaidie umuulize mwenzako, nini ndio inakuvunja moyo? Si ni mawazo tu. Mawazo mabaya inakuvunja moyo mpaka unasema mambo ya kuomba mimi nimechoka Bwana, nakaa kwanza. Huko unanifuata vizuri? Sasa wakati unapata neema, Mungu anawakaribia na anasema tengeneza hapo, tengeneza na hapo, tengeneza na hapo. Jua ya kama wako na kusafisha. Kwa sababu yote ambayo ulifikiria wewe hautaijua tena. Hata ile ambayo ulifikiria wakati uliamka saa hii hauyajui. Umeamka bila furaha, hauone namna ulilala na mawazo mabaya. Mtu analala akifikiria mahitaji tu. Sijalipa shule ya watoto, sijafanya hiki, analala anasema basi Mungu nakuachia wewe usumbukie. Midomo ndio inaongea. Lakini moyo ninafanya ninachoka. Mnanielewa kweli? Sema amen. Tena sema amen. Sema mimi navuka leo na mawazo yangu inatakasika leo. Acha mawazo yako iongee na moyo wako, ikiingizia ndo nguvu. Ukiona Mungu amefanya kitu kwa mwenzako, sema Bwana usifiwe, nimeona matendo makubwa ambayo umetenda hapo. Ikupe nguvu, ikupe tumaini.
Mpaka na utafikia kiango naona panda na unagusa vya kwako. Lakini hao watu ambayo anaona Mungu anatenda, wakati Mungu anamtendea mwingine ndio wakati yeye atashuka sasa. Haone una uchawi ndani ya moyo. Sisi ndo tulifanyaga nini wandugu, tulifungiwaga namna gani? Vitu haviendekage, hata nafanya biashara na kataa, hata nafanya hivi. Mawazo yako ndo iko naua biashara yako. Mawazo yako iko nafunga funga njia zako za mafanikio. Takasa mawazo Bwana. Wewe utawaza ndani ya neno la Mungu. Utawaza ndani ya neno la Mungu, utawaza ndani ya shukurani. Waamini wengi hawajashukuru juu ya wokovu. Kila yeyote ambaye anakuwa tu na mahitaji na mahitaji na mahitaji, na unakutana maombi. Hata ukaona wachungaji wengine nao ambao bado hawajaokoka wangali nafungwa na vifungo vya mahitaji. Inakuwaga mulilie Mungu, mulilie Mungu, tumulilie Mungu atatusikia. Bwana, enda kwenye Agano Jipya utakuta hamna kulilia Mungu. Asa ni kulilia Mungu, tulilie Mungu, tulilie Mungu, tulilie Mungu. Tena tulie njo ambaye ni baba yetu. Mpaka Yesu akaambia wengine, anasema Bwana, nyinyi hamtaomba kama hao Wafarisayo. Wanasema mengi juu wapate nafasi. Lakini nyinyi baba yenu anajua kile ambacho mnahitaji. Sema baba anajua kile ambacho nahitaji. Tangaza na mamlaka, kuna vita ambayo uko napiga hapo. Sema baba yangu anajua kile ambacho nahitaji. Sema baba yangu anajua kile ambacho nahitaji. Baba yangu anajua. Ongea na mamlaka, acha hizi sauti za shetani zikuache. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha kile kyokyote ambacho kilifunga njia zako, mawazo yakifungulikana tu, utaona namna mambo yanafunguka. Mawazo, mazungumzo ya mawazo. Mtu akitazama ile ambacho alitazama inazungumzaka na mawazo. Sasa mawazo wakati anapokea, akifikiria tu vibaya, moyo naye anachafuka. Kama mawazo alitazama na akaona vizuri, pale pale moyo unatengenea. Masikio ikisikia, haleluya. Masikio ikisikia, mtu anasikia habari za vita, wamechinja chinja watu sijui wapi. Kisha yeye mara moja yeye ana neno. Bwana, tutawaza kwa neno, tutaishi kwa neno. Haleluya. Wakati anasikia wamechinja chinja watu, ujue mawazo anaingia mara moja kwenye kazi. Kama unapokea kuchinja chinja kwa ubaya, utakutana uoga inaingia. Unafikiria na wewe watakuchinja, na japo wako mbali. Lakini huyu mtu ambaye anakaa ndani ya neno, haleluya, akisikia wanachinja chinja watu, anasemaka hii si ya kwangu Bwana, Mungu aliongeaga. Yule ambaye hakumsikia, ukisoma ndani ya Isaya sura 1 mstari wa 18 na 19, anasema Bwana, njoni kwangu na tufanye shauri. Anaanza kwanza, hata dhambi zako ni nyekundu na nyekundu kama damu, yeye atazisafisha mpaka utasamehewa na unakuwa kama mtu ambaye hakufanyaga dhambi. Tena anasema njoni tufanye shauri, ukinisikia hutachinjwa na upanga, lakini usiponisikia mpanga utapita kwako. Sasa wakati mimi najua hili neno, upanga ukipita, nasema Bwana, hii si ya kwangu, na ninatulia, ndaombea watu msamaha na niko vizuri. Haleluya. Hao mwenyewe Bwana, cheka tena kwa ajili ya neno. Cheka ndani yako noko nasema nakufaga nini, sina najua mambo haya yote, nini ndio inanifanyaga? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, uko baba wanaweza kuambia ndani ya nyumba hamna chakula, hamna chochote. Elewa ya kama wewe huwezi baki bila kula.
Tangaza mara moja, msiogope. Tuna baba ambaye ataleta chakula. Msiwe watu ambao mtakuwa mkisikia hata haya ya kutamka ushindi wa Mungu. Kuwa mtu mwenyewe unasikia neno na unaliweka moyoni mwako. Daudi akasema, ninaweka neno lako moyoni mwangu ili nisikukosee. Inabidi neno linakuwa ndani ya moyo. Wakati unajua, wakati wanakuambia hitaji, kama huna neno, hapo hapo mawazo yanachafuka na moyo itachafuka na kinywa kitatangaza mabaya, sasa kinaumba. Lakini huyu mtu ambaye anakuwa na neno, Bwana, haleluya. Mtoto anaweza leta hata anasema wametuambia kama kesho kila mmoja afike na pesa huku shuleni. Wewe utasema mimi najua wewe hutarudi, Mungu atafanya kazi. Na wakati unatangaza hivyo tena ndani ya moyo wako sibaki ukisema nimetangaza, sasa sijui hapo nitafanya nini. Unakutana mwingine ametangaza ushindi, tena baada ya kutangaza ushindi tena anarudi kwenye mashaka. Ukitangaza ushindi, acha na moyo wako uende ndani ya ushindi. Unajua hapa na damu iingie ndani ya ushindi. Kila kitu kiingie ndani ya ushindi. Bwana, mimi kwa huyu Mungu ambaye tumempata, na huyu Mungu mwenyewe mimi kwanza amefanya kwa upande wangu. Haleluya. Haleluya. Amefanya kwa kweli nakwambia Bwana amefanya kwa upande wangu. Nimeona mkono wake. Haleluya. Nimeona mkono, sina woga ya kusema nimeona mkono wa Mungu. Unajua kuna wengine wanashindwa hata kusema nimeona mkono wa Mungu, anashindwa kushuhudia kwa sababu anafikiria watu watamuomba. Ama anafikiria watu hawatakuwa wakimpa tena. Kama ushuhuda nataka wasibariki mtu kama mimi ndio hawabarikiage tena. Juu mimi nashuhudia kyote. Hata ulinipa mahindi ndashuhudia. Unipe nini ndashuhudia, unipa ndizi ndashuhudia, unipe chochote ambacho ulinipa ndashuhudia. Haleluya. Kwa sababu neno la Yesu likasema mtu hawezi kupokea kitu kwa Mungu kama haiko Mungu ndo alimpa. Mimi najua hata ndizi hata nini ukinipa najua ni Mungu ndo ananipa. Na ndashuhudia. Walishinda shetani kwa mashuhuda na damu ya mwana kondoo. Haleluya. Ile namna mnajifunga fungaga, hautaki mtu ajue, hautaki. Bwana, unaweza shuhudia hata hautataja jina ya mtu, lakini ongea namna Mungu amekubariki na wewe umejulikana mbele za Mungu. Hii inakupigania vita. Wakati utakutanana na ingine hitaji, utajua Mungu ambaye alinibariki hapa nyuma atanibariki na hapa. Mungu ambaye alinipa jana chakula atanipa na leo. Juu moyo wako ulishukuru na ukashuhudia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ungenisaidia ucheke sana. Cheka tena sana. Tena cheka na nguvu yote. Sikia umefunguliwa Bwana. Sikia umetoka kwenye kamba. Sikia kweli leo nafunguliwa. Mawazo yangu kweli nanifungaka, leo nafunguliwa. Haleluya. Mwingine akiona mtu anafaulu anaanza kusema huyu atakuwa amekula hela za mbosi wake. Huyu ameiba hela, pesa za bosi wake. Anaondoa gari wapi? Anajenga namna gani? Unaona mpaka atatafutana na huyu bosi aende amwambie, Bwana chunguza wafanyakazi wako, kuna mmoja yuko anajenga huku upande huku. Angalia hela vizuri, watakuwa wamekuibia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tena nani mtu ambaye yuko naomba, yuko naenda kanisani, lakini unakutana moyo wake na habari ambaye anachukua ni habari ya wivu. Ndio iko natembea naye. Hiki kifungo kikutoke. Hata kama hutaenda kwa bosi wa mtu. Hii wakati unakuwa nafikiria, huyu namna amejenga, huyu namna amefanya hivi, atakuwa amemuibia bosi wake. Inabaki huku mawazo na moyo wako. Mara moja unatengwa na Mungu. Na matatizo yanaanza. Mtu kama anajua neno, mtu kama anaelewa neno, mtu kama anaishi neno, nikwambie hawezi ishi mateso. Watu ambao walichungana na neno, watu ambao walijua kushukuru Mungu, walijua kuona ukubwa wa Mungu, mpaka Mungu Alikuwa anaenda wafungua na kuvitu ambavyo hawakuwazia, kuvitu ambavyo hawakuombea, kuvitu. Bwana, hamna nafasi wanongea kama Noa aliombaga Mungu awafungulie samaki ile ambayo walikuwa amewakataza kula. Wapi? Huku tunasemaka kibonde. Wapi ndo aliombaga? Wapi ndo aliombaga Mungu awafungulie nguruwe waanje kula nguruwe? Lakini jua alijua neno. Baada ya kuondoka ndani ya safina akakuta inabidi nimshukuru nani? Mungu. Nimshukuru Mungu ambaye Noa alikuwaga mtu akuumia kwa sababu marafiki zake nao waliteketeaka ndani ya maji. Watu wake nao waliteketeaka ndani ya maji. Lakini yeye wakati anatoka ndani ya safina anaangalia namna watu wamekufa wengi, akasema ya mimi ndafanya sadaka kwa nani? Kwa Mungu. Namshukuru Mungu ambaye alinichagua, ambaye alinipa huu moyo wa kuitika niingie ndani ya safina. Lakini kuna kuwa wengine akipona yeye peke yake sasa inakuwa huzuni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaona na hapo namna Noa akafanya tofauti. Angefikaga sasa anafanya, tunafanya kilio namna nyinyi mnafanyaga majeshi, majishi, mazishi. Tunafanya mazishi. Unakutana sasa anafika anaanza tafutana na kuni na kusema tunalia fulani, tunalia na fulani naye amefariki, tumelia na fulani. Mnafanyaga vibaya. Wewe ulikuwa ndo mtu wa kushukuru Mungu, unachukua sadaka unampelekea Mungu. Lakini sasa wewe unaenda fanya njoo mazishi, kilio tena mnaanzana nake. Tofauti na nani? Na mtu wa Mungu. Angalia mwenzako unamwambia Bwana, tuishi tofauti na wengine. Tuishi tofauti na wengine. Unakutanaga mumetoka hata kuzika mtu, mulienda muzika sijui ndani ya mji fulani, ungali ndani ya ile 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 inji, hata kama unakuwa ndani ya inji nyingine. Lakini siku utafika wewe ambao ulikuwa kwenye ulimuzika kule, tena unarudi baada ya kusambaza kule, unarudi sasa nyumbani kwako, ungeshukuru Mungu juu Mungu amekuacha wewe hai. Haleluya. Lakini unakutana mtu anaanza kuita sasa, mwambie washangazi waje na wamuyomba na marafiki zangu, na mimi sasa nakuja nafanya kilio kwangu nalia. Tingiza mwenzako muulize wapi ndo Noa aliliaka wale ambao walikufaga. Umeshapata hizi habari kusema Noa kalia wenyewe walikufaga. Na mtu kama afike pale itakuwa kabisa unamshika mihali. Bwana, nafanya hata kilio hafike, na unaanza ita watu kwenye simu. Nafanya Bwana, angalia tu mimi ambaye na nilikufisha nimefika naita watu, lakini huyu mjamaa amekataa. Bwana, unakutana moyo na vimbo na vimba mpaka mtu atapata pressure. Ondoa hii mafikiri. Angalia mwenzako mwambie kweli tunaishi kinyume ya mapenzi ya Mungu. Na ndio kwa maana tunaishi matatizo. Mnapendaga kuinua mashida sana kuliko kuinua Mungu. Leo ndo siku yangu ya kuzaliwa. Ulizaliwa na uko maiti. Ulizaliwa na uko mufu. Wanasema sote tukapata dhambi kupitia njia ya mtu mmoja Adam, na dhambi ni kifo mbele ya Mungu. Kisoma Waefeso sura 2 mstari wa kwanza huko nasikia anasema nyinyi mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi na makosa yenu. Sasa wewe mufu unaona sumbua watu. Siku yangu ya kuzaliwa imefika, siku yangu, siku ambayo ulikufa ulizaliwa na uko mufu unasumbua. Bwana, haunitakii hata siku njema ya kuzaliwa. Joyeux anniversaire. Na mwingine anaanza pigia wengine simu. Uone hata kunipigia, hata kunitakia hata kwenye simu joyeux anniversaire na kutakia siku njema ya kuzaliwa. Heri ya siku lizaliwa. Hamna mtu anakwazika na navimba na urafiki unakata.
Unataka sote tusherekee kifo. Lakini siku ulimpokea Yesu, siku ulizaliwa na Mungu, hauijui na hauijali. Kwa sababu hujaokoka, hujasikia wokovu, ndo haujali siku ulizaliwa, haujali siku ulizaliwa na Mungu, siku ulisamehewa dhambi, siku ulifanyika kuwa kiumbe kipya, siku ulifanyika kuwa mtoto wa Mungu, hauijui na hauijali. Si siku ya ubatizo, si siku ulifunga harusi, hapana. Lakini inabidi utambue ya kama mimi moyo wangu umekuwa safi. Sasa kwa sababu moyo hujasafishwa, ndo nakutana tu mafikiri tu ni mafikiri mabaya. Kibaya tu ndo mnapendaga hela ziingie ndani. Kenya kitakupa hata faida, ndo kwenye uko naenda tu. Lakini mawazo mabaya. Unasikia mwingine kuna kaa niko nasema sijafanyaka mazishi ya baba yangu, mwingine sijafanyaka hiki. Inawezekana ndio inaacha maisha yangu iko nakataa. Maisha yako iko nakataa kwa sababu unabebana na mufu ndani ya moyo. Ondoa mufu ndani ya moyo, utaona maisha yako tahongoka Bwana. Amen. Haleluya. Mtu akifa hapo uhusiano unakata. Hata kwenye kumfikiria usimfikirie tena. Jua huyu mimi naye kama ni upendo imeisha hivyo. Kama ni chuki imeisha. Utaendelea kumkwazikia yule ambaye ameshakufa. So utakufa tu bure. Haleluya. Na ndio hivyo watu wengi ambao wanakwazikaka juu ya wenye dhambi wako na kufa tu bure. Nikwambie, jikaze ndani ya moyo wako. Unakutana mwanamke akikaa, anakaa tu akisema huyu mume namkosaka, huyu mume hawa zake, huyu mume huko unaloga mume wako wewe mwenyewe. Ile huyu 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 huko nafunga baraka zake. Anakuwa mtu ambaye hamuogopi Mungu. Na wewe hauogopi Mungu, wewe mke wake. Iko tu mume huyu mume huyu mume huyu mume huyu mume. Unataka huyu mume akufanye nini? Sina wewe una mikono na miguu na wewe umeshindwa. Naye ana mikono na miguu naye ameshindwa. Nyote mwelekee kwa Mungu Bwana. Mungu atawasaidia na anawavusha. Shangilia tena neno. Tena shangilia neno. Sema naanza waza mema tangu sasa. Na Mungu akubariki. Simama tunaomba.